Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii kuchangia kutoa mchango wangu kwenye bunge hili. Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa majaliwa yake kwetu sote, kwa taifa na sisi wa Tanzania wote. Nichukue pia nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoongeza taifa letu kutoka kipindi kilichopita na sasa. Lakini pia niwapongeze sana wachangiaji wote wa leo kupitia mswada huu. Mheshimiwa Spika, mimi leo sitachangia mpango huu, naomba univumilie. Nizungumze kama mbunge wa jimbo la Mbulu mji, lakini pia kama mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchango wangu ni mdogo sana. La kwanza ni namna gani ambavyo wananchi wangu wa jimbo la Mbulu mji wanapata tabu. Mheshimiwa Spika, tuna kigugumizi ya kuzungumza swala la corona. Jimbo langu wamepotea nikiwa huku bungeni kwa mwezi mmoja, watu wengi kidogo. Ukanda ule ni wa baridi. Mimi naomba niishauri serikali. Tumekuwa na matumizi ya dawa za asili, tumekunywa kama gongo. Yaani tunakunywa kunywa tu bila kujua hali halisi ikoje. Ni kwa nini serikali isichukue jukumu la kuchukua dawa zote za waganga wa asili ikapeleka kwa mkemia mkuu wa serikali, alafu ikaja na kauli ya kutuambia walau ni dawa zipi tuweze kutumia, kwa sababu inaonyesha vifo vilivyotokea kwenye jimbo langu sehemu kubwa ina viashiria vya mtu kushindwa kuhema, lakini pia maumivu ya kifua, lakini pia na hali kadhalika kadhalika. Nimekwenda jimboni Mheshimiwa Spika, nimekuja kwako mara kadhaa kuomba kibali, nyingine nimetoroka hata bila kuja, kwa sababu ninakwenda jimboni narudi, nakuta nafika huku mtu wa karibu amefariki, narudi tena. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niwapongeze sana waganga wa asili waliochemsha miti shamba wakanywesha Watanzania. Mimi nawapongeza sana. Na hao wabunge, sisi wabunge tuliokuwa na kigugumizi, asilimia kubwa tumeshakunywa Mheshimiwa Spika. Na mimi hapa nimeshakunywa. Kwa hiyo kwa sababu mimi sikubaliani na chanjo ya watu wa magharibi, lakini nakubaliana ni mwamini wa dini wa dawa za asili. Serikali inashindwa nini kutumia wataalamu wa ndani na vyombo tulivyonavyo kufanya utafiti ili walau hizi dawa za asili sehemu fulani tujue ina msaada, kwa sababu jimbo langu watu wanapata matatizo. Jimbo la Mbulu, hata leo nilikuwa naitwa kwenda kuzika mtoto wa diwani, lakini nikamwambia jamani, bunge liko ukingoni, nyie muendelee tu. Lakini kiuliza dalili ni hiyo hiyo, na ukanda wetu una baridi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, majaribio haya ya dawa za asili ambayo tumekunywa kutoka bunge lile lililopita na bunge hili la sasa, mimi nimekunywa sijui wengine, lakini naona matokeo yake ni matokeo chanya kutatua tatizo hili. Je, ni kwa nini basi kama hatuna wataalamu au vyombo tusiagize hata wataalamu wa nchi zingine na vyombo nchi zingine tufanye utafiti? Mheshimiwa Spika, nazungumza haya kwa sababu nina machungu. Itafika mahali hata hao wanaotupima hapa getini, manesi wanaotuhudumia hospitalini. Juzi nilienda Benjamin Mkapa kupata vipimo, nikaambiwa mheshimiwa, mitungi haitoshi. Mitungi ya dawa Benjamin Mkapa haitoshi. Nani ya oxygen, lakini mashine za oxygen pia hazitoshi. Najua kuna watu watanielewa vibaya, wacha wanielewe vibaya. Mimi nimepewa dhamana ya kuja kuzungumza hapa. Mheshimiwa Spika, hao watumishi wa afya hatujajiweka vizuri namna ya kuwalinda, namna ya wao kuwa na imani. Dawa hizi tunazokunywa za mitishamba ni ghali sana, ni kati ya 30,000 mpaka 50,000. Mwananchi wa kawaida hawezi. Je, haiwezekani serikali ikachukua jukumu la kufanya utafiti walau kwa dawa zetu? Sio lazima sisi tuamini vitu vya watu wa ng'ambo. Mimi naamini kabisa Tanzania tuna hazina kubwa ya dawa za asili. Tatizo letu ni namna ya kuzichambua ili tujue ni dawa gani zina mchango kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo langu la Mbulu mji ina hospitali ya mji ambayo iko katikati, ina vituo vya afya, lakini hawana mashine hiyo ya oxygen, hawana mitungi, na watu wanakufa. Na watu wanapokufa kwa ugonjwa huu pengine wa kifua au kushindwa kuhema, lakini pengine mashine hizo zingeweza kuwasaidia. Mheshimiwa Spika, wiki iliyopita sikupata kuchangia, nilikuwa naenda jimboni nazika, narudi, nafika hapa narudi, naenda kuzika.
Ifike mahali niseme wazi tu kwamba hali halisi ikoje. Kwa Mbulu, ukanda ule ni wa bonde la ufa, juu ya bonde la ufa kuna baridi sana. Mwezi wa 3, 4, 5, 6, 7 mafua haya yatakuja tu na watu watapata shida.
Asante sana Mheshimiwa Zacharia Issaay.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi, lakini naomba mitungi hiyo ipelekwe katika hospitali ya Mbulu na hospitali zingine nchini na vituo vya afya.
Asante sana.
Mimi naamini nimpongeze sana Polepole.
Asante.
Polepole alisema korona ataishi Tanzania kwa adabu, na sasa anaishi kwa adabu, lakini kwa kutegemea dawa zetu tulizonazo na mifumo yetu tulionayo na maombi yetu tunayoomba. Kwa hiyo rai yangu kwa serikali, hospitali za wilaya, vituo vya afya, wapelekewe hizo mitungi hata kadhaa ili isaidie.
Asante sana. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, umenionea, sijamaliza dakika 10.
Asante Mheshimiwa Zakaria, asante sana. Ni dakika tano tano.
Sijamaliza dakika 10 Mheshimiwa, ni 5.
Ni tano.
Haya Mheshimiwa Spika, naunga hoja mpango uliokuwa umejadiliwa na wenzangu, lakini hili ombi langu lifanyiwe kazi kwa nchi nzima.
Asante sana.
Tunalo tatizo, tusifiche.
Asante sana.
Na hili liko tu Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima mimi nikwambie, maana sisi tulioko huku tusifikiri siku moja hatutakuwa wananchi. Tutakuwa wananchi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Nakushukuru sana, naunga hoja mkono kwa 100% mpango wetu ulioletwa.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Zakaria. Nilikuongezea vidakika, nilikuwa natambua uchungu ulionao na shida uliokuwa unaielezea, nitambua kabisa. Na msisitizo kwamba kule kuna baridi. Sasa waheshimiwa wabunge wakati mwingine hamuelewi, yani pakiwa na baridi si mnaelewa kuhusu utaratibu. Sasa na kuambukizana kunaongezeka. Maana kwenye baridi lazima watu wasogeleane. Mheshimiwa.